Kaka James Samuel, habari yako?
Safi safi.
Bana, tumetoka kuutazama mchezo wa Kaizer Chiefs dhidi ya Young Africans, mchezo ambao umemalizika kwa Yanga kupata ushindi mnono, tunaweza kusema hivyo. Nataka uniambie kwa namna ambavyo umetazama mchezo, ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Ulikuwa ni mchezo mzuri, ni mchezo mzuri kwa maana ya kwamba Kaizer walikuwa wanataka kupima timu yao baada ya kutoka Uturuki, lakini vile vile walikuwa wanataka kuiona timu yao baada ya msimu mbaya wa mwaka jana kwamba msimu huu itakuwaje, na walikuwa tayari kuwa na matumaini makubwa baada ya kuwa wamepata kocha mpya Nasreddine Nabi. Wana historia yake kwa kile ambacho aliwahi kukifanya Young Africa, lakini wana historia yake pia kwa kile ambacho alikifanya season iliyopita akiwa na FAR Rabat kule Morocco. Kwa hiyo walikuwa na matumaini makubwa, na ndio maana pale Free State Bloemfontein Stadium kulikuwa full house, tunaweza tukasema hivyo. Kwa hiyo mashabiki wengi wa Makoso walikuwepo pale wakiwa na imani kwamba wanataka kwenda kuiona timu yao ikiwa ina kitu kipya. Lakini ukienda kuwakuta Yanga sasa, ni wapinzani nadhani walikuwa ni wagumu sana kwa aina ya timu ambayo walikuwa wameiandaa na hivyo, lakini ni wapinzani wagumu, ila wamewasaidia kujua matatizo yao. Kwa hiyo kwa upande wa Kaizer watakuwa wameondoka na kitu ambacho wanajua kwamba season ijayo tuna shida 1, 2, 3, 4, 5, kwa sababu Yanga watairate kwenye kaliba ya Mamelodi Sundowns, watairate kwenye kaliba ya Orlando Pirates na kwenye ligi ya South Africa, hao ndio wapinzani wao. Lakini kwa kuwa wamefall sana hapa katikati, zimetokea timu nyingi ambazo zimeenda kuchukua nafasi yao na zinaonekana zinaweza kuwa challenge Mamelodi, zinaweza kuwa challenge Orlando Pirates kuliko wao, kama TS Galaxy, kuna watu kama Stellenbosch msimu uliopita walifanya vizuri zaidi yao, kuna watu kama Cape Town City walifanya vizuri zaidi yao. Kwa hiyo kwa Kaizer Chiefs kuna kitu watakuwa wametoka nacho, kwa maana ya kwamba yani wenye faida kubwa zaidi kwa ile mechi ilikuwa ni Kaizer, kwa sababu wao walikuwa na mapungufu makubwa na walikuwa wanataka kuanza safari yao kwenye kutengeneza, wanataka kuona nini. Lakini kwa Yanga kuna vitu tofauti. Ni timu ambayo imecheza mechi mbili kule, ilishapoteza mechi ya kwanza, ikaja ikacheza mechi ya pili ikashinda. Lakini unaenda kucheza vipi utapokutana, yani ukiwa unafundishwa coaching, mwalimu anasema uanze kufundisha from simple to complex. Hata wakati unatoka kwenye mazoezi magumu ya mpira unaambiwa anza kucheza mechi nyepesi afu kamalizie ngumu. Lakini kwa Yanga imekuwa vice versa. Walianza na mechi ngumu afu wameenda kumalizia mechi nyepesi. Na kwenye mechi ngumu kuna vitu waliviona ambavyo vilishindikana, kwenye mechi ya kati nayo kuna vitu waliviona ambavyo vilishindikana, lakini kwenye mechi nyepesi mwalimu ameenda kuona vitu vingi ambavyo ni positive zaidi kwa upande wake, licha ya kwamba atatoka na tick kwenye maeneo mengi, kwa sababu hata kwenye mechi ngumu alimudu vitu vingi ambavyo vilikuwa ni positive.
Kwa namna ambavyo umetazama Young Africans kwenye mechi hizi za kirafiki, hususan mchezo wa leo, matarajio yako ni yapi kwa Young Africans hasa kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu ujao?
Naitazama Yanga kufanya vizuri kwa sababu ni watu ambao wamekubali kukua kulingana na njia sahihi. Yaani kwamba msimu ambao walienda waka struggle kutolewa na Hilal, kuna msimu ambao tulikuja kuwaona baadaye wakafanya vizuri, wakaja wakatolewa na Mamelodi. Safari hii walikuja tena wakijua kwamba kuna baadhi ya maeneo tuna mapungufu, tunatakiwa kuboresha ili tuweze kusogea kule ambapo tumetaka kufika siku zote. Kwa hiyo kila mwaka wanapiga hatua, na katika zile hatua end of season, yani ile Mei, wanakuja wanafanya tathmini yao, wanaona wapi tulipoenda. Kwa hiyo baada ya msimu huu kuwa umeisha, kwenye tathmini walizozifanya wao wanatamani kufika nusu fainali na fainali. Kufika nusu fainali na fainali, kuna vitu walitakiwa kuvifanya. Kwa hiyo kwenye sajili zao zililenga hivyo. Ndio maana wakaongeza watu ambao ni bora na wakaongeza watu ambao wako familia zaidi na mazingira ya Yanga na wako familia zaidi na soka la Afrika kwa nyakati hizo. Prince Mpumelelo Dube anaifahamu Yanga kwa season kadhaa ambazo amecheza na Azam FC, anajua mahitaji yao, atakuwa mtu mgumu sana kucatch na kuingia, na ndio maana back to back matches ameweza kufunga. Leo amefunga na kuassist, mechi iliyopita yeye ndo aliamua mchezo, lakini mechi ile ya kwanza aliingia dakika chache ila hakucheza vibaya. Jean Otos Baleke na yeye the same. Clatous Chota Chama, sina kile ambacho naweza nikakwambia zaidi ni kwamba wametanua depth kwa quality ile ile ambayo kama utamiss Azizi utamiss Pacome, au kama Chama atamiss bas, Chama anaweza kuja kufanya, au kama Chama ataanza atakupa kile kile ambacho hao wanaweza kukupa. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo walivitazamia na wakaweza kuvifanya. Kwenye Kusubiri kitachokuja ndo kitu ambacho tunatakiwa kwenda, kwa sababu Sir Alex Ferguson miongoni mwa makocha wengi, miongoni mwa kocha bora duniani aliwahi kuzungumza kwamba unaweza ukafanya kila kitu kwenye football, lakini kinachobaki pia na bahati inatakiwa kuwemo. Kwa hiyo kwa vitu ambavyo wamevifanya vingi, mimi sasa hivi kwa upande wao, hususan kwa swali lako la msingi kwenye Champions League, inabakia tu ile bahati sasa, kwa sababu kama mwalimu mzuri wanaye, msuli wa kiuchumi wanao, wame squad yao ni pana na ni bora. Kwa hiyo kinachobaki ni hicho ambacho Sir Alex Ferguson aliwahi kukifanya kwamba ukiwa na ubora na ukikusanya vitu vingi kwenye maeneo mengine unatakiwa kuiombea hiyo bahati. Kwa hiyo kwenye Champions League mimi nawaona kwenye yale malengo yao wanaweza wakaishi ndoto zao, kwa sababu kwa recruitment waliofanya, aina ya maandalizi wanayofanya, depth squad yao, wanaweza waka challenge. Yes.
Bwana, mmoja kati ya mchezo mgumu ambao uko mbeleni kwa Young Africans ambao upo kwenye ratiba mpaka sasa hivi ni mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba Sports Club. Kwa matokeo ambayo Yanga anayafanya, ana nafasi ipi kwa katika mechi hiyo Agasti 8?
Nafasi ya mechi ya Agasti 8 nadhani iko mbali sana. Alafu hapa utataka nianze kutengeneza kubuni vitu, kitu ambacho mimi binafsi sio mtu mzuri kwenye kubuni wala kukisia.
Hapana,
Uzuri ni Yanga tumeshatoka kuizungumza na tumeiona. Simba ina wachezaji wengi wapya, ina mwalimu mpya, mwalimu ambaye anaenda kuexperience nafasi ambayo hakuwahi kuwa nayo kwa hizo nyakati, kwa sababu ni kocha msaidizi alikokuwa ametoka, licha ya kwamba alishiriki kwenye mafanikio ya Raja Casablanca kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo yeye alishiriki kwenye mafanikio ya Raja Casablanca chini ya kivuli cha kocha mwingine. Ameaminiwa Simba. Kwa hiyo Simba wenyewe wanajua kwamba wanachokihitaji ni nini na wanatengeneza nini. Kwa hiyo nikianza kutengeneza dhania kwamba mechi itakuwaje, Simba wanapata faida ya kuwaona Yanga kwa sababu mechi zao ziko live. Lakini Yanga hawana faida ya kuwaona Simba kwa sababu mechi zao ni indoor, hadi sasa hivi hazieleweki. Yanga wana faida ya kwamba wametengeneza chemistry kwa sababu wachezaji wengi wanajuana. Simba mwalimu anahangaikia hicho kwa sababu wengi wa wachezaji hawafahamiani na wanatoka maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo tusubiri kwenye wakati ambao utakuja kuiona Simba namna ambavyo inacheza, na hapo wakati nitakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kujibu swali lako. Lakini sasa hivi nikianza kukwambia kwamba Simba itakuwa noma, sijui nini na nini kwenye vitu ambavyo havijaonekana.
Ila Young Africans ataona kwenye mchezo huo bila shaka atakuwa na mentality nzuri.
Yanga yani kwa matokeo haya, aina ya timu, aina ya mechi alizozifanya na wachezaji wake. Unajua kikosi cha Yanga hata tukianza kupanga hapa, Yanga wanaweza wasitegemee wachezaji wao ambao wamewasajili msimu huu na wakacheza na wachezaji wao ambao walikuwa nao msimu uliopita kwenye mechi yoyote na wakabato, yani kuanzia 1 mpaka 11 wakawa wachezaji wale wale bila kuhitaji mchezaji mpya. Kwani Yanga key player ambaye aliondoka ni nani? Yaani nikikuuliza mchezaji muhimu ambaye walikuwa naye ameondoka kwenye kikosi ni nani? Kwa hiyo timu inaweza ika line up kama ilivyo line up Zanzibar kwenye mechi yao ya mwisho na ikapata matokeo kwa sababu ina ubora. Hawajapungukiwa na mtu kwenye benchi la ufundi, kocha ni yule yule, timu ni ile ile. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ni positive kwa upande wao. Kwa hiyo wame advance, hata Simba wao watakuja na tahadhari, lakini kuna kitu kimoja unatakiwa kukijua kwamba kucheza na mtu ambaye umfahamu kuna ugumu wake pia. Kwamba Simba labda atafanikiwa kumuona kwenye Simba Day. Kwa hiyo hapo ndo tutakuwa na nafasi ya kuja na kuzungumza kwa namna ambavyo tumeiona timu, alafu then wanaenda kukabiliana. Sasa hivi tutaanza kubuni tu na kuanza kudanganya watu kwamba sijui nini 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 na nini. Fadlu ndo kama hivyo nimetoka kukwambia profile yake. Alikuwa kocha chini ya mtu mwingine. Amekuta timu imesajiliwa, ameenda kule anafanya pre-season yake, taarifa ndo hizo zinasema. Anaona improvement kwa mujibu wa interview ambazo zinafanyika. Kuna maeneo anaongeza vitu, kuna vitu ambavyo anapunguza. Unadhani inatosha? Bado kuna vitu atakuwa anatakiwa kuendelea kuvihangaikia. Kwa hiyo anawezekana kwenye weakness akaenda katengeneza kitu ambacho ni bora, ambacho kikaja kuwa surprise kwa sababu hatukupata fursa ya kuwaona kwenye mechi ambazo wanazicheza, tofauti na Yanga ambao mechi tatu zote umeziona. Kwa hiyo unaona hata nimekuelezea hapo progress ya hizo mechi kwamba walianza kwenye mechi ngumu wakaenda kwenye mechi nyepesi, na kadri walivyokuwa wanaenda unaona improvement. Leo wamepiga on target 5, wamefunga goli 4, wakati mechi ya Augsburg walitengeneza attempt 8 na wakafunga goli 1. Kwa hiyo unaona namna ambavyo wamekuwa wakiimprove day after day. Sasa hiyo nafanya tathmini kwa sababu nimeshuhudia kwa macho ya nyama, lakini ukitaka nianze kukisia kilichokuwepo Ismailia, nitataka nikudanganye wewe na Watanzania.
Bwana, nikushukuru sana kaka.
Asante.